De nada mi amigo, nikimaanisha karibu rafiki yangu. Leo ni siku nyingine tena nakuletea elimu mseto kupitia pale pale katika chaneli yetu ya Mseto Elimu. Kama ni msikilizaji wa mara ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe na kukomenti, pia kushare elimu hii na mwenzako apate. Leo ninakuja kitofauti kabisa. Tafadhali, kama una umri chini ya miaka 18 au unasikiliza pamoja na watoto, naomba uwaweke pembeni, maana leo ninakuletea historia ya filamu za X, wenyewe wanaita filamu za utupu. Ukiangalia sasa hivi ulimwenguni kumetokea mambo ni mengi sana, kwamba filamu za utupu zinaendelea kutagaa, kuzagaa kwa namna moja na kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa leo nitakuletea historia yake, zilianzia wapi na muasisi wake ni nani. Historia inatuambia filamu za utupu yaani X zilianza mwaka 1896, yaani mwaka 1896. Pia waandishi wanakwambia filamu hizi zilikuwa hazina muasisi asili, kwamba huyu ndo aloanzisha filamu hizi, bali pale pindi tu picha za jongefu zilivyoanza kugunduliwa ndipo filamu za utupu nazo zikawa zimeanza. Hapo na kurudisha nyuma kwa mwaka 1896 ambapo ilitengenezwa filamu moja ya utupu inayoitwa Recocha de la Marie, Recocha de la Marie ambayo iliproduziwa na Eugene Pricoche. Eugene Pricoche ndo alikuwa producer wa hiyo movie. Pia kutoka hapo wakaja produce nyingine movie. Nikisema kuproduce na maanisha wazalishaji au watengenezaji, wakatengeneza filamu nyingine ya utupu inayoitwa Fatma Kochi Kochi Dance. Fatma Kochi Kochi Dance ilikuwa ni moja ya filamu ya pili ya utupu. Hapo ndipo watu wengi ulimwenguni wakaanza kuzitazama na kuzipokea kwa hali ya juu sana. Lakini kadri karne zinavyoendelea, karne ya 21, nchi mbalimbali zilianza kuzipiga marufuku filamu hizo kwa kuonekana zinapotosha vijana wengi na kuwalaghai na kuwafanya kuwa wazembe katika kati za mapenzi, maana walikuwa hawana haja ya kuoa tena, wengine wakiangalia zile tu wanalizika. Pia kutokana na wimbi kubwa la intaneti ilivyoanza kuingia, filamu hizo zikawa ni vyepesi sana kupatikana, maana kipindi cha nyuma walikuwa wanatumia VHS, yaani ile mikanda, sio CD tena, mikanda. Baadaye teknolojia ilivyozidi kukua, wakaanza tena kutumia CD. Baada ya hapo tena, baada ya teknolojia kukua zaidi na zaidi, ndipo matumizi ya intaneti yalivyoingia, basi watengenezaji wengi wa filamu wakaanza kuwa wanaziweka katika intaneti, na hiyo ikawarahisishia watu wengi sana kuweza kuzitazama na kuziangalia. Rekodi mbalimbali zinaonyesha kwamba kwa siku inakadiriwa watu milioni 183 huwa wanaingia kutazama filamu hizo za ngono, na filamu hizo za ngono zinaingizia watu hela sana kupita hata kazi nyingine. Jambo hilo linafanya kuwavutia watu wengi sana ulimwenguni kutengeneza filamu hizo na kuziweka katika mitandao mbalimbali pamoja na kuziuza. Website mbalimbali ambazo zinatumika ni pamoja na Pornhub. Hizi ni web Pornhub. Waptrick ni pamoja ya website ambazo watu wengi wanazitumia kwenda kuangalia filamu hizo. Pia nchi nyingi baada ya kuona wimbi hilo limekuwa kubwa sana, basi wakaamua kuzifungia. Hata hivyo bado watu waliendelea kutumia njia mbalimbali za kutumia VPN, yaani Virtual Private Network, ili kusudi kuzifikia filamu hizo. Hata hapa miaka ya nyuma tu hapa Tanzania kwetu pia na wenyewe walizifungia filamu hizo, lakini bado vijana kutokana wanavyozipenda wakaendelea kuzifuatilia kwa kutumia intaneti ya kisiri. Intaneti ya kisiri ni kama hiyo ambayo niliokuambia hapo kwamba inaitwa Virtual Private Network, yaani unawasha hiyo VPN pia unaingia kwenye hizo website. Hivyo basi hapo, watazamaji wangu, watu wengi sana wanaendelea kuzipenda na kuzifuatilia. Kutokana na hivyo basi, Watu wengi wanafanya michezo michafu, wanajirekodi na pia wanashindwa kujizuia, basi hizo filamu zinanaswa na watu wanazirusha kule na watu wanauza. Katika nchi zilizoendelea kwa mfano Marekani, mastaa wanatambulika kabisa, yaani wachezaji wa hizo filamu za ngono wanakuwa wanatambulika kabisa na wanalipa kodi na wanalipa na ushuru, yaani ni halali kabisa, yaani bwelele, watu hutazama na kuziangalia na kulipia kodi. Hivyo kwa nchi za nje hakuna kabisa. Lakini ukienda Korea Kusini, hizo picha ni marufuku kabisa na hatakiwi mtu kuziona wala kuzitazama wala hata kushiriki. Nje hapo itakuwa ni kiadhabu kali na kifungo kikubwa sana kitakukuta. Lakini imekuwa ni vigumu sana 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 sana, wanasema njama kama ni jambo mtambuka kuzuia swala hilo, bado watu wanaendelea kuzirekodi, wanaendelea kuzitengeneza na kuziuza, maana imeshakuwa biashara kubwa sana ulimwenguni na watazamaji wake ni wengi sana na waendelea kuzifuatilia. Natumaini kwamba utakuwa umeshaelewa vizuri mwanzo na wasisi wa filamu hizo zilianzia wapi na mpaka sasa hivi zimefikia wapi. Mimi sina la ziada tena mpaka siku nyingine tutapokutana. Sina cha kusema baada nikwambie tu lo siento por mí.